Unajua, kwenye mahusiano ama kwenye ishu za mapenzi, watu wengi hutaka kubadilisha muonekano, lifestyle yao ya maisha, jinsi wanavyoishi, matumizi yao ya pesa ili kumimpress mtu. Yaani mtu atabadilisha lifestyle yake completely ili mradi tu aweze kupata validation ama kukubalika na yule mtu ambaye anampenda ama watu ambao anatafuta attention kutoka kwao. Unaweza kukuta mtu anatumia vitu vya gharama kununua vitu ambavyo muda mwingine haviwezi vikasaidia kumshawishi yule mtu ambaye unamtaka, lakini ni kwa sababu tu unataka akuangalie ama umpe attention au akupe wewe attention, then unajikuta unaingia kwenye cost ambayo haikuhusu. Na hii inawakumba sana wanaume, na siku hizi imeanza kuwakumba zaidi wanawake, kwa sababu kama unavyofahamu, moja ya sifa ya wanawake ni kwamba wanapenda attention. Yaani mwanamke anataka wewe ndo umweze kumfuatilia yeye, na kama umegundua ya kwamba utakapompa attention sana mwanamke kumfuatilia ndo jinsi ambavyo anakuchoka. Sasa msanii kutoka Nigeria King Rudeboy, au unaweza kumuita Paul Okoye, moja ya wasanii ambao wanaunga kundi la P-Square, kupitia Instagram page yake amesema ya kwamba asilimia 99.9 ya wanaume huwa hawaangalii mwanamke anachokivaa kichwani, bali mara nyingi wataangalia akili yako, uwezo wa kufikiri, maarifa uliokuwa nayo. Hapo ndo mwanaume ataamua kuwa na wewe, kwa sababu anahisi unaweza kumpa amani ya moyo. Peter Okoye amesema ya kwamba asilimia kubwa ya wanawake huvaa na kununua mawigi ya gharama ili tu kumimpress mtu au wanaume, lakini asilimia kubwa ya wanaume huwa hawajali mawigi ambao wanawake wanayovaa, bali huwa wanaangalia kitu ambacho mwanamke huyo anacho kichwani. Msanii huyu ambaye sasa hivi ana trend na ngoma yake ya Enjoyment ambayo aliachia mwezi wa pili tarehe 16, amekuwa akitoa ushauri kwa wanawake na wanaume jinsi ya kuishi maisha sahihi, lakini kuwa mfano bora kwenye jamii kutokana na vitu ambavyo anashare kwenye mitandao ya kijamii. Na ujumbe wake ambao ameachia hivi karibuni ni kwamba wanawake inabidi wawaze zaidi kuwa na akili kuliko kuwaza zaidi kuwa na mawigi, kwa sababu haitawasaidia chochote kwenye maisha na mahusiano. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili kuwa wa kwanza kupata habari za burudani, maisha na michezo kutoka nje na ndani ya Tanzania.